Chebet Birir, KTN.
Shughuli ya upasuaji wa maiti ya mwakilishi wadi eneo la Kariobangi North hapa kaunti ya Nairobi, mwenda zake Joel Munuve ilifanyika hii leo, ikionyesha kuwa alifariki kutokana na kuganda kwa damu kwenye pafu. Upasuaji huo uliongozwa na mwanapatholojia mkuu wa serikali Johansen Oduor, huku madaktari wengine 6 wakishuhudia pamoja na mawakili wa familia. Mwanahabari Fred Kagonye na mengi zaidi.
Upasuaji wa maiti ya mwenda zake Joel Munuve ulifanyika Ijumaa katika makafani ya Lee ili kubaini ni nini kilichosababisha kifo chake. Matokeo ya upasuaji huo yakibainisha kuwa Munuve, aliyekuwa mwakilishi wadi wa eneo la Kariobangi North, aliaga dunia kutokana na kuganda kwa damu kwenye pafu lake pamoja na goti, hali iliyosababisha kukosa hewa mwilini.
We saw a blood clot there at the left popliteal vein. So it's very clear that this blood clot came from the popliteal vein, which progressively went to the area in the lung. Then, of course, I saw that there were some symptoms that he was exhibiting, which included dyspnea on exertion, which is getting tired easily. There was also chest pains and difficulty breathing. So this caused those symptoms, subsequently leading to his sudden death.
So one of the things is Dr. didn't say was the heart was also enlarged, yeah, which is in keeping with the cause of death. The history that was given before the patient that he had pain, he had pains, chest pains just before he died. He also had fainting episodes. All those keep in history, the history with the DVT, the cause of death in this case.
That explains, at least at the preliminary stage, what could be or what could have caused his death.
One thing is clear that the cause of death, there is no issue about the cause of death.
Upasuaji huo ulioshuhudiwa na mawakili wa familia na kaunti uliendeshwa na wapasuaji 7 wa maiti wakiwakilisha serikali kuu, familia, uongozi wa kaunti, wawakilishi wodi, hospitali ya AAR pamoja na mbunge wa Embakasi Mashariki Babu Owino aliyewakilishwa na wapasuaji wawili. Chembe-chembe za maiti ya Munuve zilichukuliwa na kupelekwa katika maabara ya serikali huku familia ikipeleka chembe-chembe zake katika maabara ya kibinafsi kwa uchunguzi zaidi.
The doctors representing the government have one bunch of samples. The doctors representing the family have one sample of the document of what they are going to analyze.
Munuve alifahamika kama mkosoaji mkubwa wa uongozi wa gavana wa Nairobi Johnson Sakaja. Fred Kagonye, KTN, Nairobi.
Kwingineko, mtaa wa Naka.